Kanisa
Power and principles and mandates.
Na kanisa itarejelea kwa nguvu zake na uweza na pia nafasi yake.
Dear church,
Kanisa pendwa,
restoration is not a God alternative plan.
Urejesho sio njia moja ya Mungu,
It is His nature.
ni uweza, ni Mungu
Throughout the scriptures,
katika Biblia, maandiko,
God does not abandon a wounded servant.
Mungu Mungu hawezi waacha watu wenye majeraha.
Bwana asifiwe.
Amen.
God does not just abandon wounded servants.
Hawezi wawacha wale watumishi wake wenye majeraha.
He calls them back,
Anawarudisha na anawarejesha katika njia iliyo sawa,
realign them, He restores them to so that they may finish
na anawarejesha ili kwamba waweze kumaliza ile mtihani wao.
their assignment. So the church in Kenya,
Kwa hivyo kanisa la Kenya
some years back, some few years back,
miaka michache iliyopita
gone astray.
tumeenda kando,
And now God is calling us to realign and be restored
na hivyo Mungu ametuita kurejea katika njia ambayo ni sawa, na tumepewa mamlaka
the God-given mandates so that we can fulfill our purpose.
ili kwamba tukaweze kufikia hatima yetu.
The message of the Word of God,
Ujumbe wa Mungu
the Word of God is not the word of God, is not one of condemnation.
sio neno ambalo ni la kusumbua ama kunyanyasa watu, ni ujumbe wa kupewa sifa.
It is the sermon of grace, a call to return and alignment,
Amekuita kurejea katika njia iliyo sambamba,
because restoration flows where there is restored.
kwa sababu urejesho unarejea pale ambapo kumerejeshewa.
Restoration flows
Urejesho unapita
where alignment is restored.
pale ambapo kutembea katika laini kumerejeshewa.
The calling of God, dear servants and dear kings and queens,
Mwito wa Mungu, wapendwa, wafalme na wanawafalme,
does not expire because of fatigue.
haiwezi isha na wakati
Because of fatigue, kuchoka.
kwa sababu ya kuchoka.
Does not expire because of discouragement.
Haiwezi toka kwa sababu ya kuvunjwa mioyo.
Does not expire because of offenses
Haiwezi isha kwa sababu ya maneno ama vitu ambavyo tunavyovifanya ama kunyamaza.
or silence. You may step away, but God does not step back from his purpose concerning your life.
Unaweza simama kando, lakini Mungu hawezi rudi nyuma. Mungu hawezi rudi nyuma na kusudi la maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Elijah fled. Elijah fled.
Elija alipaa
Jonah ran.
na pia Yona alikimbia
And Peter denied Jesus Christ.
na Peter alikufa kama Yesu.
He denied Jesus Christ.
Alimkana Yesu,
Yet God restored them.
lakini Mungu alimrejesha.
Not to shame them,
Sio kwamba ni kumwaibisha,
but to complete their divine assignment.
lakini kumaliza hatima yake iliyokuwa.
So the church in Isinya and Kajiado County,
Kwa hivyo kanisa la Isinya na Kajiado,
it is our mandate to search the will of God and realign.
ni kazi yetu kutafuta ufalme wa Mungu na tubaki katika njia iliyo sambamba.
The truth is, your weariness does not cancel your calling.
Ukweli ni kwamba ile ambacho tunapitia sio kile ambacho kinaenda na mwito wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Withdrawal is not restoration.
Kujitoa sio kurejeshewa.
Ecclesiastes chapter 4 verse 10. Mhubiri.
Mhubiri 4 mstari wa 10.
Woe to him who is alone
Huyu yule ambaye ako peke yake
when he falls.
anapoanguka,
Many servants confuse rest with retreat.
watumishi wengi wanachanganya kupumzika.
Many servants confuses rest with retreat.
Watumishi wengi wanachanganya kupumzika na kujibikana.
God permit rest.
Tuweze
God permit rest,
Mungu huleta kupumzika, lakini
but he never endorses isolation.
hawezi leta kujitoa ama kutoka.
So you should not be alone.
Kwa hivyo tusiwe peke yetu.
A pastor outside fellowship is outside accountability.
Mtumishi aliye nje ya huduma pia yuko nje ya kuhesabiwa.
He is outside covering.
Ametoka katika kufunikwa
and is outside sharpening.
Na pia yuko kutoka katika kuweza kunoa.
Hebrew 10:25.
Waibrania 10:25.
The Bible says we should not forsake the assembly of ourselves together.
Tusiwache kukusanyika pamoja.
What the enemy cannot destroy,
Kila ambacho adui hawezi akaharibu,
he seeks to disconnect.
anasimama kuharibu.
Hallelujah.
Haleluya.
So tell your neighbor you should not be alone.
Ambia jirani usiwe peke yako.
Simuongeleshe. Mwambie tena usiwe peke yako.
Usiwe peke.
Mungu anakuhitaji.
Mungu anakuita.
Ndio kanisa irudi katika mahali pake.
Ndio kanisa irudi mahali.
Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa haitachekwa tena Kenya. Haleluya.
Haleluya.
Na wewe mchungaji usikubali kukaa peke. Ukikaa peke yako sauri yako. Hata Yakobo aliambia malaika usiniache bila kunibariki. Hakuwa peke yake. He wrestled.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na wewe katika gatuzi la Kajiado mkiongozwa na askofu, usikubali kukaa peke Na ukiona pasta anaenda peke yake ako na shida.
Yako.
Hiyo tutaongea kesho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Si Mungu awabariki sana.
Amen.
Si Mungu awatendee mema.
Hallelujah.
Si Mungu awainue kiwango.
Amen.
Ndio muweze kuitwa wabarikiwa.
Amen.
Haleluya.